Umejawa na neema na rehema, tunakuenzi na tunakuabudu katika jina la Yesu. Naomba tusimame na miguu yetu tukikaribisha mchungaji asubuhi njema ya leo, aendeleze mahali amefika katika jina la Yesu. Naomba tumkaribishe katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Thank you, Father.
Tunaweza tukaketi kwa jina la Yesu. Tunaweza tukaketi kwa dakika kidogo ambazo tunaenda tutashiriki neno. In Jesus mighty name. Asante sana watumishi wa Mungu, nashukuru sana kwa ajili ya habari huu Mungu ametufikisha, ni neema na ushindi. We thank him for this far that he has brought us. Tunatambua matendo yake na pia tunatambua ni mkono wake ambao umetufikisha hapa. Pia nashukuru kwa sababu ya kuwa nafasi hii ya kuja katika kanisa hili ama katika asubuhi ya leo ili niweze kunena neno kwa ufupi na Mungu wetu atatubariki. So hata wenye ambao watatufuata katika online, naomba ya kwamba muweze kubarikiwa kwa jina la Yesu. Hapa ni PEFA Church Mountain Movers Kiganjo, tuko pale kona 3 na we are really blessed kuwa na wewe katika mtandao yetu, kwa kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninataka nizungumze kidogo kuhusu ujumbe ambao utakaokuwa unasema whoever that is in Christ has the mark of ownership. Yoyote ambaye ako ndani ya Kristo ako na muhuri ambao ni wa ownership, muhuri ambao wa kuonyeshana Mungu ndiye mwenye yeye, kama kuna Kiswahili kama hiyo. Lakini ni vizuri kusema tu na Kiingereza kwa sababu ndio tafsiri ambayo ninawezana naye katika hii hali. Inasema ya kwamba whoever that is in Christ has the mark of ownership. Na nitasoma in the book of Ephesians chapter 1 verse 13. Kwanza tutatembea kidogo na kuona ya kwamba maandiko ambayo yanasema the same. Inasema ya kwamba and you also were included in Christ when you heard the message of truth, the message of your salvation. When you believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. Hiyo inatuonyesha ya kwamba wakati ambapo tulipoamini tulitiwa muhuri ama tuliwekwa ile mark ambayo inaonyeshana ya kwamba we were marked. Wakati ambapo tulipoamini tuliwekwa a seal, muhuri, tulitiwa muhuri, we were marked. Na hii ni kitu ambayo hata sisi hufanya wakati ambapo tunataka kuonyeshana ya kwamba hiki ni kitu chetu, hii ni yetu. At time tunaweka muhuri, tunaonyeshana ya kwamba hii kitu, this something belongs to us. Na hata sisi tulipoamini, tulipookoka, we were marked. We were marked by the seal, by the godly mark and the seal of the Holy Spirit. We were marked. Unapojiita mwokovu, ni vizuri ujue ya kwamba kuna utofauti ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Yes, unaweza kuwa na some similarities, unaweza kuonekana ya kwamba hata saa zingine unaweza kuonekana uko chini katika hali na katika mali. Unaweza ukaonekana ya kwamba uko chini, na hata ikilinganishwa kati ya mtu mwenye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka, saa zingine unaonekana ni kana kwamba mtu ambaye ameokoka ako chini katika hali na katika kimali, ako chini. Lakini ukweli ni kwamba mtu ambaye ameokoka ametiwa muhuri na Roho Mtakatifu. He is marked. Na hata Reinhard Bonnke anasemanga ya kwamba wakati ambapo tulisafishwa, wakati ambapo tuliokoka, we were marked inwardly and outwardly. We were marked. Tu sisi tuko na muhuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri ya kwamba ujue ya kwamba sababu moja ya kufanya ya kuwekwa muhuri ni kwa sababu ya kutambulika haraka. Mungu anapotazama akiwa juu, ako na ile kutambua mwanaye, kuna ile hali ya kumjua haraka sana mwanaye, kwa sababu ndani yake kuna muhuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
According to the book of 2 Corinthians chapter 1 verse 21 inasema he anointed us, set his seal of ownership. Understand that one. He set his seal of ownership on us. Aliweka muhuri ya kusema ya kwamba huyu ni wangu ndani yetu. Aliweka huo muhuri ndani yetu ya kusema ya kwamba huyu ni wangu, and put his spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. Bwana asifiwe. Kuna muhuri ambayo inathibitisha ya kwamba sisi ni wa Mungu na ule muhuri uliwekwa ndani yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You can understand this ya kwamba sisi tuko na kitu inathibitisha ya kwamba sisi ni wa Mungu na hiyo kitu iko ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huanga ninashukuru sana wakati ambapo ninataka kutambulisha kitu ni changu. Wakati ambapo ninapotambulisha kitu ni changu, saa zingine inaweza kuwa ni ile document. Unaitishwa document na unaweza kuleta zile document na zinaonyeshana ya kwamba kusema ukweli hii kitu inathibitisha ya kwamba hii kitu ni ya huyu mtu. Anathibitisha ya kwamba hii kitu ni ya huyu mtu. Like currently tumekuwa na cases ambazo unakuta mtu ako na gari na anatembea na gari na ako na logbook, na ile logbook inasoma yeye, na ile hali unakuta kwamba kuna mwingine ako na logbook the same na inasema ya kwamba ile gari ni yake. So unakuta ya kwamba kuna moja fake na kuna moja original. So hii inathibitisha ya kwamba kuna watu wanajiita wao ni wa Mungu na wanathibitisha na kusema ya kwamba mimi ni muombaji, mimi ni mcha Mungu, mimi ninaendaka kanisani. Lakini ni vizuri mjue ya kwamba kuna that document, the original document ambayo inathibitisha na kusema ya kwamba you belong to God. Mungu ako na that original document ambayo inathibitisha ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe. Na ni vizuri mjue ya kwamba that document Mungu ako naye na pia ndani yetu iko kwa sababu the seal, the muhuri itself ambaye ni Roho Mtakatifu aliwekwa ndani yetu. Bwana asifiwe sana. There is that document. Na hiyo document ni ya ownership. Sisi ni wa Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Then in the book of Ephesians chapter 20, chapter 4 verse 30 inasema ya kwamba and do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you are sealed for the day of redemption. Unasikia kuna muhuri ambao ilitiwa ndani yetu wakati ambapo tulipoamini. Kuna muhuri ilipowekwa ndani yetu wakati ambapo tulipookoka. Now, ninataka tuulizane swali. What does this mark mean? Amen. It has a meaning. It has a meaning. Na ni vizuri tupelekane polepole ili tujue ya kwamba what does it mean? Kitu ya kwanza, the seal that is already in us. Ile muhuri ambapo tulipoamini tuliwekwa ama iliwekwa ndani yetu. Ile muhuri iko na maana yake. Kitu ya kwanza, hiyo muhuri inathibitisha sisi ni wana wa Mungu. Sisi we belong to God. Mungu anathibitisha sisi ni wake. That seal, hiyo sio muhuri ambapo Mungu aliweka ndani yetu ni ya kuthibitisha sisi ni wake. Usikawahi sema ya kwamba mimi ni wa Mungu na ya kwamba hauna muhuri, ambapo ina muhuri ambayo tunayosema ni muhuri ya ownership. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yoyote ambaye ako ndani ya Kristo ako na muhuri ambayo inaonyeshana mimi ni wa Mungu. Are we together?
Yes.
In the book of Psalms 100 verse 3 inasema, know that the Lord is God.
It is he who made us and we are his. Inasema hivyo ya kwamba yeye Mungu, that know that the Lord is God. Jua ya kwamba Mungu ni Mungu. It is he who made us, ni yeye aliyetuumba. Na hiyo ya mwisho inasema and we are his, na sisi ni wake. Bwana asifiwe.
Amen.
That hiyo thibitisho ya kwamba sisi ni wa Mungu, that zeal, that muhuri iko ndani yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu wengi wanasemanga ya kwamba sisi ni wa Mungu, mimi ni wa Mungu. Hii vile unavyosema, Mungu anasema hivyo. Yes, wewe ni maumbile ya Mungu. Wewe uliumbwa na Mungu. It is true. Lakini kuna thibitisho inayesema ya kwamba Mungu anakujua kama wewe ni wake. Kuna hiyo thibitisho. Na hiyo thibitisho ndio tunaita the seal of the ownership. Bwana asifiwe, ya kwamba kitu ambacho kinaonyeshana ya kwamba huyu ni wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba yoyote aliye ndani ya Kristo ako na ile stamp, ako na ile seal ya kwamba inathibitisha ya kwamba huyu ni wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Then kuna hii ambayo inasema the another point inasema hivi. That stamp, huo muhuri ambao tuliowekwa is to be sealed. Sealed means to be set apart. Wakati ambapo tuliwekwa muhuri, tuliteuliwa. Tuliteuliwa. Ni vizuri tujue ya kwamba mtu yoyote ambaye ako ndani ya Kristo, yeye ni mteua. Yeye ni mteua. It's good to know that. Umeteuliwa. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba umetengwa, umetengwa. Bwana asifiwe. Na in the book of 1 Peter chapter 2 verse 9 inasema ya kwamba but you are chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Sisi ni wateua, tumeteuliwa. Kila mtu ambaye ako ndani ya Kristo sio mtu wa kawaida, sio tu mtu hivi hivi. Hata mnajua ya kwamba mpanzi anapojiandaa kupanda ako na uteua. Wakati ambapo unapomuona ameketi chini, ako na wakati wa kubainisha, hii haiwezi ikapandwa, hii inaweza ikapandwa, hii inaweza ikakuliwa, hii ni ya kurudishwa kwa shamba tena. Na hiyo inayoteuliwa, hiyo ndio tunayoita uteua. Mtu yoyote ambaye ako ndani ya Kristo is a set apart person. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sababu ya kwanza ambayo imefanya aweze kuteuliwa ni according to the book of Leviticus chapter 20 verse 26 inasema ya kwamba you are to be holy, you are to be holy to me, because I the Lord I am holy, and I have set you apart from the nation to be my own. Hebu sikia hiyo. Sababu ya kwanza ambayo imefanya tuteuliwe ni ili tukaweze kumuiga Mungu. Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mtakatifu, na kwa sababu hiyo Biblia inasema ya kwamba ametuteua sisi ili tuwe watakatifu kwa sababu sisi ni wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu yoyote, kwa hivyo mtu yoyote ambaye ako ndani ya Kristo ameteuliwa ili kwanza amuige Mungu.
Amen.
Kwa vile Mungu ni mtakatifu, basi sisi wateua tumeamrishwa tumuige Mungu wetu kama alivyo mtakatifu, hivyo hivyo tuwe watakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo yoyote ambaye ako ndani ya Kristo ako na mwito wa kuweka utakatifu, ako na mwito wa kuweka utakatifu.
Amen.
Kwa hivyo usiseme ya kwamba mimi ni mteua, lakini yote ya dunia unaikumbatia na unaifanya. Hapo hakuna uteua, hapo hakuna wokovu kwa njia moja ama nyingine, hapo hakuna wokovu. Yoyote ambaye ako ndani ya Kristo, yeye ameteuliwa. Na sababu ya kwanza ambayo imefanya ateuliwe ili Akaweze kuweka utakatifu kama alivyo muumba wetu. Biblia inasema ya kwamba kama alivyo muumba wetu, hivyo hivyo ndivyo inavyotupasa kuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na mwito wa kuweka utakatifu ama kuweka that holiness. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, the mark ambayo tumewekwa ni vizuri ya mjue ya kwamba iko na maana yake na iko na sababu ambayo imefanya tuwekwa ile mark ambayo tumewekwa. Amen.
Amen.
Another point ni ya kwamba the mark is for identity. Our identity in Christ. Our identity in Christ. Ile muhuri ambayo imewekwa ndani yetu imewekwa ili the identity ni ile hali ya kwamba Mungu anakujua aje, Mungu anakujua aje. Our identity in Christ. Yesu anakujua aje, mbingu inakujua aje. Hiyo ndio tunaita our identity in Christ. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnajua ya kwamba kuna vile Mungu anavyotujua. Na hata ukienda apelekewe ujumbe mwingine kukuhusu, Mungu hajui hiyo. Mungu anajua, kuna vile Mungu anakujua. Kuna vile Mungu anakujua sisi wateua. Wakati ambapo tulipookoka na tukatiwa muhuri, tukawekwa muhuri, kuna vile Mungu anatujua sasa. Na point number 1 ya vile Mungu anavyotujua ni ya kwamba Mungu anatujua sisi ni wana wake, sisi ni watoto wake, sisi we belong to him. That is one point. That is our identity in Christ. Are we together?
Yes.
Watu wa Mungu, tunasikia hii ya kwamba our identity in Christ.
Yes.
Point number 1, Mungu anatujua sisi ni wana wake, sisi ni watoto wake.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni kama mimi uniulize, mimi ninajua watoto wangu aje?
Amen.
Mimi ninajua jamii yangu aje? Hebu imagine nikienda mahali kama bank, mahali ambapo pengine mimi huwekeza, na niende pale niulizwe, unamjua huyu mke, unamjua huyu mtoto? Ninawaambia ya kwamba huyu mtoto ninamjua ya kwamba ni mtoto wangu, hii mali ninayetafuta ni yao. That is my identity to them. Amen.
Amen.
So jambo ya kwanza, Mungu anakujua wewe, wewe ni mwana wake, wewe ni mtoto wake, na yeye hana tashwishi na hiyo. Amen. Kwa hivyo hiyo usikawahi kuwa na shida naye.
Amen.
Mbingu inakujua wewe ni mwana, wewe ni mtoto, you belong to him, you belong to heaven. Amen. That is the identity, your identity in Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
In the book of John chapter 1 verse 12 inasema ya kwamba yet to all who did receive, yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become the children of God. Yoyote, Biblia inakujua kama mtoto wa Mungu. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba yoyote aliyemwamini, yoyote aliyemkubali, Mungu alimpa nguvu ya kufanyika mwanaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo that is our first identity in Christ.
Amen.
Another point, vile Mungu anavyotujua ni ya kwamba our sin are forgiven. Our sin are forgiven. Amen. Are forgiven. Yoyote ambaye ako ndani ya Kristo, dhambi zake zisasamehewa, zimekwisha samehewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndiposa ninasemanga ya kwamba mtu ambaye ameokoka, he is no longer a sinner.
Amen.
He is no longer a sinner. Usikawahi sema ya kwamba watu wanasemanga ya kwamba, hata ninasikianga hii watu wakiongoza ombi ya kwamba Mungu tusamehe, sisi ni wenye dhambi. Usikawahi jiita mwenye dhambi na ile hali wewe umeokoka. Biblia haikujui kama mwenye dhambi. Wewe tayari ushawahi kombolewa, uko ndani ya Kristo. Hata kama umefanya dhambi, wewe sio kumaanisha wewe ni mwenye dhambi. Biblia haikujui ama mbingu haikujui kama mwenye dhambi. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia haikujui kama mwenye dhambi. Na by the way, wale watu ambao wako ndani ya Kristo na wakiomba wanajiitanga wenye dhambi, you are not a sinner. You are not a sinner. Na Biblia haikujui, mbingu haikujui kama mwenye dhambi. Wewe ushawahi kombolewa na ushawahi tolewa katika hali ya kuwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Na wacha niwasomeshe kitu hapa, niwaambie ya kwamba hata kama saa zingine tunajikutaka katika hali ya pengine umejichanganya njia moja ama nyingine, wewe bado Biblia, hata Biblia kuna mahali inasema ya kwamba kuna Bwana asifiwe. So you are hiyo hii, na sisemi hivi ili watu wa Mungu wewe wanafanya dhambi, lakini ninataka kusema ya kwamba ni vizuri mjue ya kwamba yoyote ambaye ako ndani ya Kristo ametolewa katika refa ya kuwa mwenye dhambi.
Amen.
Biblia haikujui kama mwenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sisi basi tunahesabika wenye dhambi, ni sababu gani iliyomfanya Yesu akufe? Kama mtu mwenye ameokoka agali mwenye dhambi, Yesu hakukufa. Yesu ni kusilahi, alisilahi, sio kukufa. Lakini kama haswa Yesu alikufa na akatoa damu, akaingia kaburini siku tatu na akatoka, basi na sisi tukamwamini, hivyo ni kumaanisha tumekombolewa kutokana na dhambi. Bwana asifiwe. We are no longer sinners. Biblia inakujua ya kwamba wewe sio mwenye dhambi.
Amen.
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 Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Another point is that mbingu inakujua wewe you are more than a conqueror. That is the identity in, that is our identity in Christ. Yesu hakujui ya kwamba wewe umeshindwa. Hata kama kuna wakati unapitiaga katika mambo magumu na unakuta ya kwamba hii the situation is becoming very hard, na unakuta ya kwamba ni kana kwamba inakulemea na unasikia ya kwamba ni kama utalemewa na utatupa mikono. Ni vizuri niwajulishe ya kwamba mbingu haikujui wewe ukiwa mtu wa kushindwa. Biblia mbingu inakujua you are more than a conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi. Are we together?
Amen. Yes.
Hata kama tunapitia katika hii hali ya dunia ambayo imechanganyika, dunia ambayo iko na mambo mengi, ni vizuri niwajulishe ya kwamba leo hii ya kwamba Biblia inatujua ya kwamba sisi ni washindi na hakuna any other identity ambayo Christ ako naye juu yetu isipokuwa ni ile ya kwamba sisi ni washindi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Another point, our identity in Christ is that our age wa mbinguni. Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Biblia inajua hivyo na Mungu anatujua hivyo. Bwana asifiwe. Na ni vizuri mjue ya kwamba ninapozungumza about this mark ambayo Mungu ameweka ndani yetu, the mark ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ni vizuri mjue ya kwamba this mark is the Holy Spirit. This mark is the Holy Spirit. According to the John 14 verse 16 to 17, inasema ya kwamba and he will give you another. Ameokoka. Mtu yoyote ambaye ako ndani ya Kristo alipatiwa muhuri ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyu muhuri ndio tunamuita the seal, the mark. We were marked inwardly, eternally by the Holy Spirit that we belong to God. Hii ilikuwa the mark of ownership. Na yoyote ambaye ameokoka, yoyote ambaye anasema ya kwamba mimi ninamuwa Mungu, and you don't have this mark ambayo ni Roho Mtakatifu, hiyo ni thibitisho ya kwamba bado haujafanyika mwana wa Mungu, bado haujafanyika one who belongs to heaven in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
So ninapozungumza hii, just a short word ya kwamba we were marked. Ni vizuri tujue hivyo. Na unapotembea ya kwamba unapotembea barabarani, unapofanya kazi, wacha ijulikane ya kwamba you belong, you have the mark of ownership. Uko na ile mark, uko na ile mark ya kuonyeshana ya kwamba truly you are the son of God. Wacha tusimame juu tunapotamatisha katika, ninataka tutamatishe kwa dakika zingine tatu zinapofika katika jina la Yesu Kristo. We have the mark of ownership. Na Biblia inakujua wewe ni mtoto wake. I mean, na Mungu anakujua ya kwamba wewe ni mtoto wake. Biblia, I mean, Mungu anakujua ya kwamba wewe kwenu ni mbinguni. Wewe kwenu ni mbinguni. Understand that one. Wewe kwenu ni mbinguni. Na Biblia inakujua ya kwamba you are more than a conqueror. Hata kama kuna mambo mazito, hata kama kuna magumu, Biblia inakujua you are more than a conqueror. You are more than a conqueror. You are more than a conqueror. Oh God, we give all the glory. We give all the glory. Wacha tumshukuru Roho Mtakatifu mwenye ambaye tuliotiwa muhuri, mwenye ambaye tuliteuliwa na tukatiwa muhuri naye. Is only the Holy Spirit. Roho Mtakatifu twakushukuru. Roho Mtakatifu twakuabudu asubuhi ya leo. Twasema wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Oh God, Biblia inasema ya kwamba tusikawahi kukashirisha, kwa maana tulipoamini tulitiwa muhuri nawe.
Asubuhi ya leo Bwana ni asanti, ni asanti, ni asanti Roho Mtakatifu. Wewe ndio thibitisho, wewe ndio thibitisho ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Wewe ndio thibitisho ya kwamba mimi kwetu ni mbinguni. Wewe ndio thibitisho, wewe ndio thibitisho ya kwamba Mungu ananijua kama niko more than a conqueror. Mimi zaidi ya mshindi, zaidi ya mshindi. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. In the mighty name of Jesus, na kuabudu asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, na kuabudu mahali ambapo nimekukasifu. Roho Mtakatifu, naomba msamaha wa dhambi, naomba msamaha wa dhambi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. I give all the glory, I give all the adoration, O God, in the mighty name of Jesus Christ. Asante Roho wa Mungu, nisaidie Bwana kutembea na Roho Mtakatifu. Ewe Mungu, nisaidie kuweka urafiki wa karibu na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nilipofanyika mtumishi, niliwekwa nguvu na Roho Mtakatifu. Ni asante. Nilipookoka Bwana, nilipatiwa nguvu za kuendelea na safari na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, siwezi bila wewe, na kuabudu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka tucommand our day. Wacha tucommand this day. Tuonenee hii siku. Usikubali hii siku ikuambie. Wewe apia hii siku katika jina la Yesu. Usikubali hii siku ikuambie. Usikubali hii siku ikuambie vile kutakavyokuwa. Wewe iambie vile kutakavyokuwa. Zungumza na hii siku, zungumza na hii siku, zungumza na hii siku. Isungumzie, inenee, iamrishe, iwachilie baraka zako. Iamrishe siku ya leo. In the name of Jesus. Iamrishe kungali asubuhi. Iamrishe kungali asubuhi katika jina la Yesu. Siku ya leo, oh God, we give all the glory. Siku ya leo ni Thursday tarehe 12, na kuzungumzia kwa jina la Yesu. Lazima uachilie baraka zangu, lazima uachilie baraka zangu. Siku hii lazima uwe fruitful into my life in the name of Jesus, fruitful positively in my life in the name of Jesus Christ. Lazima ulete mazao katika maishani mwangu, mazao mazuri, mazao ya kiungu katika jina la Yesu. Ile pingamizi zozote za kishetani ambazo huharibu siku ya mtu, siku ya leo na kulaani na kutoa katika siku hii in the name of Jesus. Mapepo ambayo husababisha kuwe na habari mbaya katika maisha ya mtu, siku ya leo na yalaani ikaondoke katika jina la Yesu. Siku ya leo sitapokea habari mbaya, sitapokea habari mbaya katika maishani mwangu katika jina la Yesu. Huenda Bwana ni habari kutokana na jamii yangu, kutokana na kazini mwangu. Siku ya leo sitapokea maagenti yote ya kishetani ambazo zimeinuliwa, ambazo zimetumwa ili zikaniletee habari mbaya, ili zikasababishe habari mbaya katika maishani mwangu. Siku ya leo naisimamisha na sifuta kazi asubuhi ya leo katika jina la Yesu, na kusema ya kwamba sitapokea habari mbaya katika maishani mwangu katika jina la Yesu. Roho ya ukavu katika siku leo nimesema ya kwamba siku hii haitanibebea ukavu, siku hii haitanibebea kutopata katika jina la Yesu. Nimejiunganisha na kupata, nimejiunganisha na kupata siku ya leo katika jina la Yesu. Oh God, masetani ambao hufanya siku ya mtu ikakae ni kana kwamba imefungana, siku ya leo nimefungua kila milango katika maishani mwangu. Milango sasa ikafunguke, opportunities zikafunguke katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana nimemiliki baraka zangu, nimemiliki baraka zangu. Kugari asubuhi nimemiliki baraka zangu. Nitatembea na utele wa baraka, nitatembea na utele wa baraka katika jina la Yesu. Nitatembea na utele wa baraka siku ya leo, asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Bwana, pia nimebariki anga hii ambao Bwana nitaishi ndani yake katika siku ya leo Bwana, ya kwamba ikawe favorable katika maishani mwangu katika jina la Yesu, ikapendeze, tukaigiane vizuri katika hali ya kiungu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Pia Bwana, naomba ulinzi wako siku ya leo, sitapata ajali siku ya leo, sitapata magonjwa siku ya leo, sitapata mambo ya kisetani. Naomba ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu. Naomba ulinzi wako, naomba.
Ewe Bwana, siku ya leo katika jina la Yesu, naomba ulinzi wako kwa maana wewe ni Mungu. Pia naombea jamii yangu ulinzi, naombea watoto wangu ulinzi katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Naombea mabiashara zangu ulinzi, watu wetu Bwana wote wanaombea ulinzi, kwa maana wewe ni Mungu. Uinuliwe Bwana na utukuke, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mfalme. In the mighty name of Jesus Christ, we give all the glory, we give all the adoration, O God, in the mighty name of Jesus. Nataka ukaweze kuombea nchi yetu. Kataana na habari mbaya katika nchi yetu ya Kenya. Jana nilitazama news katika runinga na nikaona karibu 3/4 ya news ni mabaya ambayo inatendekea nchi yetu ya Kenya. Unakuta ya kwamba kuna parliament ni vita tu huko ndani. Unakuta ya kwamba kuna mauaji mengi, unakuta ya kwamba watu wanakufa wakiwa mikononi ya serikali. Unakuta ya kwamba kuna maaccident. Yani karibu 3/4 ya habari katika maruninga zetu ni ubaya tu, ni habari mbaya. Hebu simamisha hayo katika anga ya kiroho, simamisha hayo. Ombea nchi yetu, ombea mabarabara zetu, ombea Wakenya wote katika jina la Yesu. Ombea Wakenya wote katika jina la Yesu. Ombea serikali yetu, ombea uongozi wetu wa Kenya katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, naombea nchi yetu katika jina la Yesu. Kuna pepo, kuna masetani ambayo yameinuka kuharibu nchi yetu ya Kenya. Kila wakati Bwana, kuna habari ambazo zinafuata, ambazo ni habari mbaya zinafuata Wakenya. Siku ya leo na asubuhi ya leo nainukia kila ripoti ambayo ni ya kisetani katika jina la Yesu, ambayo inaandaliwa katika anga ya kiroho. Siku ya leo nimeisimamisha kwa jina la Yesu. Kule ambao kunapangwa ya kwamba Wakenya watakufa na road accident, asubuhi ya leo nimekanusha na kusema ya kwamba hakuna Mkenya atakayekufa na road accident katika jina la Yesu. Natawanyisha maagenti wote wa kisetani ambao wametumwa katika mabarabara zetu katika nchi yetu ya Kenya, yaende yakasababishe umwagikaji wa damu, yaende yakasababishe maafa katika nchi yetu ya Kenya. All those evil agents, nimesisarabaratisha siku ya leo. I scatter them right now in the name of Jesus Christ. Nimesema na nimetangaza katika anga ya kiroho ya kwamba Wakenya watasafiri na wataenda na watarudi wakiwa salama salami katika jina la Yesu. Jamii zitasafiri na zitaenda na zitarudi wakiwa salama salami katika jina la Yesu. Hakuna road accident katika mabarabara zetu. Tumeombea Bwana madrivers wetu roho ya kuwajibika wanapopeleka magari, wanapoendesha magari, tumewaombea roho ya kuwajibika katika jina la Yesu. Tumewaombea neema ya kujijua, neema ya kujijua katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asante Bwana. Tumezingira magari zetu zote ambazo tunatumia mabarabara zetu katika nchi yetu ya Kenya. Tumeziombea ulinzi, tumeziombea Bwana ukombozi katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Pia Bwana tuombea viongozi wetu wote, tuombea Bwana roho ya kuwajibika, tuombea roho ya kumheshimu Mungu, tuombea roho Bwana ya utawala ya kiungu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana wewe ni mfalme. In the name of Jesus Christ. Bwana, twakasifu uongozi mbaya katika nchi yetu ya Kenya, twaukataa katika jina la Yesu. Wale ambao wako katika uongozi na wako pale Bwana, na wako na ile kiu ya kumwaga damu, wako na ile kiu ya kuua binadamu, siku ya leo twawatoa katika uongozi, katika anga ya kiroho tumewaondoa katika uongozi, tumewafuta kazi katika jina la Yesu. Tumesema ya kwamba hawataongoza Kenya katika jina la Yesu. Na pia Bwana twawaokomboa kwa nguvu za Mungu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asante Bwana. Bwana, tuombea uongozi wa Kenya ya kwamba Bwana ukaweze kuwa imara, ya kwamba Bwana ukausaidie tu ili Wakenya waache kuumia. Bwana, tuomba ya kwamba ukaonekane, tuomba ya kwamba Bwana ukaonekane, ingilia kati ewe Mungu.
Mungu, kwa maana wewe ni Mungu. Twakuinua Bwana, twakutukuza katika jina la Yesu. Wewe ndiye muumba wetu, wewe ndiye mfalme, in the mighty name of Jesus. Nataka tubarikishe ile kazi ambayo itakuwa ikiendelea siku ya leo kwa jina la Yesu. Barikisha mpaka road show yenye itaanza kesho katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Na pia tuombe ya kwamba Mungu alete watendaji kazi. Wakati ambapo kazi ya Mungu inapoendelea, unakuta ya kwamba hakuna watenda kazi, hakuna watenda kazi, wanajifuruta. Omba ya kwamba Mungu alete watenda kazi katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mwokozi, katika jina la Yesu. Baba, ni asante asubuhi hii ya leo. Naomba ya kwamba Mungu kaweze kuinua watendaji kazi. Hebu tazama uone kazi inaendelea, lakini watenda kazi ni wachache. Bwana, hivyo hivyo tu ndivyo ilivyokuwa wakati wa Yesu. Yesu ulisema ya kwamba tazameni muone mazao ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Asubuhi ya leo Bwana, naomba ya kwamba Bwana, katika kanisa hii na katika maeneo haya ukainue watendaji kazi katika jina la Yesu. Inua watendaji kazi, kwa sababu katika shamba lako watenda kazi ni wachache. Kazi ni mingi, lakini watendaji kazi ni wachache. Asubuhi ya leo Bwana, naomba ya kwamba ukalete watenda kazi, ukainue watenda kazi katika jina la Yesu, in the name of Jesus Christ. Na pia Bwana, naomba siku ya leo tunapoendelea Bwana na mikutano, tunapoendelea Bwana na uinjilisti, Bwana tuomba ulinzi wako, Bwana tuomba kibali chako, Bwana tuomba ya kwamba ukaendelee kuwa nasi katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Tuomba mpenyo wa kipekee, tuomba neema yako, tuomba Bwana ukatembee pamoja nasi, kwa maana wewe ni Mungu. Tunapojiandaa Bwana kwa sababu ya road show siku ya kesho, Bwana tuomba ya kwamba ukaonekane, tuomba ya kwamba neema yako ikawe kwa wingi, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante ewe Mungu, ni asante Mfalme. We give all the glory, we give all the honor, Lord, in Jesus' mighty name. Nataka ara nikuje kwa keyboard tupatie just a short chorus and then we are going to wind up in Jesus' mighty name. Tunaenda kumalizia asubuhi ya leo katika jina la Yesu, in Jesus' mighty name. Wacha tuwe na wimbo mfupi wa kuabudu, alafu tena kisa baadaye tutamalizia katika jina la Yesu Kristo, in Jesus' mighty name. Sharabaganti libigenda. Oh God, Rabogozi Tarabaganda. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty God. We give all the glory, we give all the adoration in Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Ni wewe unaponya, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Nasikia msukumo ya kwamba tupigane na the goddess in this area. Inaitwa the goddess. In the book, in Ephesus, there was a goddess. There was a goddess called Diana. Called Diana. And that goddess was ruling in that area. Was ruling in that area. And wakati ambapo Paulo aliingia Na that goddess akaiangusha. Kuna wakati nimeonyeshwa maono na nikaambiwa na Mungu, kulikuwa asubuhi asubuhi nilipokuwa ninaamka, nikaambiwa na Mungu, hamujaangusha the goddess of that area, hamujaangusha the stronghold of that area. Na I'm feeling in me that in this area hatuja conquer the goddess of this area. We have to pull it down, the stronghold in this area. Ninataka hata tukifanya uinjilisti and the stronghold is still there, pengine tutakuwa na wakati mgumu. Let us fight even if it is 1 minute. Pepo inayotawala katika maeneo haya. Nataka kidogo tupatiwe huo wimbo, then tuingie katika vita. Katika vita. We speak to the goddess of this area, to the stronghold of this area, in the mighty name of Jesus. Sharabarabarabu shiribigindarabarabayanta rekitibigindarabarabarayanto riantiribigindaraba sharabarabarabush ribigindarabarabarayanto ribigindarabarabusayanta rikibigindarabarabuyanta rabagande rimigindarabarabushikitabaganda rimagandarabarabarabayante ribiginda ribigindarabarabushiриbiginda.
Hakuna kama wewe, ni wewe unaweza, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, kama wewe. Damu
In the name of Jesus Christ, we give all the glory. Every stronghold in this area, every stronghold in this area, every goddess in this area, you must obey.
ya Kalvari hata sasa
You must obey.
damu yatiririka,
You must obey. You must obey. You must hear the voice.
damu yatiririka,
You must hear this voice. You must bow down.
damu ya Kalvari
You must bow down. You must bow down right now. You must bow down.
sasa,
Fall down. Fall down. Fall down.
damu yatiririka,
Sharabarababush. Rebeginderebayanta.
damu yatiririka,
Rekabagandarababaranta. Mapepo ya maeneo, mapepo ya maeneo, mapepo ya maeneo, anguka chini, wachilia maeneo haya, maeneo ya kona 3, maeneo ya kona 2, maeneo ya kona 1, maeneo ya ng'ombe, maeneo ya Athena, wachilia maeneo haya, wachilia maeneo haya, anguka siku ya leo, asubuhi ya leo anguka, asubuhi ya leo anguka, anguka sasa, anguka, anguka, anguka sasa, wachilia, wachilia maeneo haya, wachilia watu wa Mungu, wachilia ardhi hii, wachilia anga hii, wachilia anga hii, wachilia anga hii, wachilia anga hii, wachilia wazee wa maeneo haya, wachilia wamama wa maeneo haya, wachilia vijana wa maeneo haya, in the name of Jesus, wachilia sasa, in Jesus' mighty name, in the name of Jesus, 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 we give all the glory.
damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa damu yatiririka,
Asante Yesu, asante Mwokozi, in the name of Jesus. Twateka nyara nguvu zote za angani, twateka nyara nguvu zote za angani siku ya leo, tusiweka chini ya miguu yetu katika maeneo haya, katika jina la Yesu. Twateka nyara falme zote za kishetani katika maeneo haya, twazisambaratisha, twazikosesha nguvu, hazina mamlaka, haziyuko mamlakani tena katika jina la Yesu, haziyuko mamlakani tena katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Ngome zote za shetani katika maeneo haya hazina nguvu tena, haziyuko kazini tena, zikaweze kutawala maeneo haya katika jina la Lord, in the name of Jesus. Tuombea kila nafsi katika maeneo haya. We declare in the name of Jesus, every youth in this village belong to the kingdom of God. Young people belong to the kingdom of God. Watoto wote wote ni wa Mungu katika maeneo haya. Wachilia watu wa Mungu setani, nguvu za setani zikawachilia watu wa Mungu katika maeneo haya, katika jina la Yesu. Nchi. Asante Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya kutujulisha ya kwamba miongoni ya nchi ambayo a wonderful God we have.
Tumejua ya kwamba sisi ni wana wako. Tumejua ya kwamba sisi unatujua kama wanao. Sisi unatujua kama sisi ni wenyeji wa mbinguni. Bwana, tumejua ya kwamba sisi unatujua sisi ni zaidi ya washindi. That's why we have the mark of ownership. Oh God, we give all the glory. We give all the glory, Lord. We give all the glory. We give all the glory, Jesus. Sharabayante. Asante Roho wa Mungu. Siku ya leo Bwana, nimebariki watumishi wako wanapoingia kazini. Iwe ni siku ya mavuno, iwe ni siku ya kipekee. Hata Bwana, kuna ahadi ambayo inasema ya kwamba mtakapokuwa mnatembea msibebe chochote, because God will provide. God will provide. In the book of Luke 12 verse 20, 29 to 31, Biblia inasema ya kwamba tunajishughulisha na mambo ya dunia kwa sababu hatujui utajiri ulio bora. Na unasema ya kwanza tukutafute and you will add others unto us. Bwana, kwa sababu hawa wametafuta ufalme kupitia kukutumikia, may you let others to follow them. May you let those things that they need, may you let them to follow them, O God. In the name of Jesus, may you not allow them to be in lack. In the name of Jesus Christ, because you are the Lord. Also, dear Lord, I pray for protection as they go to do your work. May your protection be upon them in the name of Jesus. Also, dear Lord, I pray for your favor, favor of men upon them, O God, in the mighty name of Jesus Christ, because you are the Lord. Also, dear Lord, I pray for your protection. Don't let harmful things to come on their ways, because you are the Lord. We honor you. We give you the glory. We thank you and we worship you. Pia Bwana, tuombea washirika wetu wote ya kwamba Bwana, ile siku nitakayoona ya kwamba washirika wetu wanajaa katika hii kanisa asubuhi na mapema, kama hakuja kuja, wamekuja kukuabudu, hiyo siku Bwana nitakutolea ibada ya sifa, nitakutolea ibada ya kukuabudu. Bwana, nimetuma Roho wako aende wafanyie kazi, kwa sababu kazi zingine mimi kama kuhani sitaweza, lakini Roho Mtakatifu ataziweza zaidi. Bwana, fanyia hawa washirika kazi, kwa sababu wakikujua na wakutamani na wapende maombi, kanisa litabadilika. Ni asante Bwana kwa sababu Roho Mtakatifu ameanza hiyo kazi, ameanza hiyo kazi, ameanza hiyo kazi, na hivi karibuni tunapata mazao. Uinuliwe Bwana na utukuke. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen.